Watu wangu, leo tulisema hapa lazima tuingie ground. Hizi malori watu wanazitumia aje na zinatufaidi aje? Hapo imagine kama kungekuwa na lori ya exhauster, watu wengi sana wangekuwa wanaumia. Leo nataka nibonge na dereva tuelezee hii kazi yao inaenda aje, like tujue one or two things kuhusu hii exhauster na hii kazi wanaifanya aje. Aje bro?
Poa sana.
Uko fiti sana.
Kabisa.
Unaweza anza kujitambulisha, tuambie uko wapi, watu wakikutaka watakupata wapi.
Okay. Okay. Kwa majina naitwa Moses Kamau. Nakuwa Nakuru section 58. Huwa nafanya na hii malori ya exhauster. Okay.
Kazi yenu specifically ni gani?
Hiyo ya kuvuruta choo, kukwamua na kuna zingine huwa tunatoa takataka. Hiyo ndio kazi yetu. Kwa block, kuvuruta na kutoa hiyo sludge.
Okay.
Okay.
So hii container inabebanga nini na nini na nini?
Hii capacity yake huwa inabeba 20,000 liters sasa lakini na huwa inabeba ile maji maji ile tu solid ile. Yeah.
Oh.
Yeah.
So like inabeba sewage.
Inabeba sewage.
So ni sewage tu.
Ni sewage peke yake, hakuna kitu kingine huwa inabeba.
Okay. Tunaona kuna zingine ziko na mguu 10, zingine hazina mguu 10. Unaweza tuelezea zaidi kutoka hapo?
Ah, saa hii huwa mguu 10 huwa inabeba zaidi liters in form of liters. Huwa inabeba, hii inabeba 20,000 liters na hii nayo huwa inabeba 10,000 liters.
Nataka kubeba
Kunalingana na septic kiasi yake. Inalingana septic yako kama ni ya 10,000 liters huwa una prefer hii gari ndogo. Kama septic yako ni kubwa huwa una prefer hii gari kubwa.
Okay.
Yeah.
So ghorofa ya kama floor 4 inaweza kuwa na septic tank inatoshana aje?
Kuna ingine huwa una depend. Saa hii kuna watu huwa wanatengeneza biodigester. Kuna wengine wanatumia biodigester, kuna wengine sasa septic wanatengeneza kubwa. Kama inaweza toka mguu 10, hii ya 20,000 liter kama tano, ama hii ingine ya 10,000 liters kama 10.
Okay. Okay, hii kazi yako ukiambia mtu unafanya kazi kwa exhauster, hata I'm sure watu wengi sana hawayuko proud na hii kazi. Uko aje like nifanye hii kazi, is it challenging?
Sometimes kuna challenges.
Challenges ni kama gani?
Haya, kitu ya kwanza unaweza fanyia mtu kazi. Kitu ya kwanza tuseme customer, unaweza tengeneza septic yako, lakini hujui capacity ya septic yako ni kiasi gani. Unaweza enda na hii gari kubwa ikuwe zaidi, yani septic yake ni kubwa kuliko gari. Sasa kulingana na yeye ana expect ati ukienda kuvuruta utavuruta umalize.
Malize.
Kutoka hapo mnaanza kusumbuana, hapana, tuliambiana sijui utavuruta ishe, sijui hiyo. Sasa hiyo challenge tena.
Oh.
Tena kuna enda mahali pengine unaweza enda kuvuruta ukute choo ni mbaya. Ukielezea customer naye anaruka anasema unafaa kunitolea.
Anajua hiyo ni kazi yako.
Eh, anajua hiyo ni kazi yako.
Okay. So wewe kazi yako pale inakuanga tu ni uweke pipe.
Ni kuweka pipe in case kama choo ni mbaya tunaelewana, inatolewa. Kuna zenye huwa zinawekwa nini. Hiyo bado ni challenge nyingine. Unaweza kuvuruta, umefika kwa site unakuta choo ameweka diapers, eh? Ukiambia customer na yeye anasema hiyo ni kazi yako na lakini hiyo ni kazi nyingine kando.
So mzee, tena ndio upate obvious watu wengi wanatupanga diapers kwa choo. Sasa like kwanza unatoa diapers ama kwanza unatoa
Kwanza inafaa kwanza unayatoa diapers ndio uvurute. Juu kwa hizi pipe zetu haiwezi pitia hiyo diapers. Ah.
Oh, na kuna siku yenye umeenda maybe ukishatoa lori ikamwagika?
Sometimes si rahisi.
Kama venye gari ya maji tunaona ikitembea kwa njia ikosangi kumwaga tu maji.
Hii ukimwaga tu unashikwa tu na NEMA. Lakini kuna vile tu unajua hizi pipe maybe kuna mahali umeenda kuvuruta barabara ni kidogo na kuna gari zinapita. Sasa hapo ndio unaweza jikuta tu mtu pengine amepitia hapo amekanyanga pipe. Eh? Sasa hapo ndio unakuta tu hiyo imemwagikia hapo.
Okay, juu obvious kama unabeba choo lazima muensure haitamwagika. Ni nini huwa mnafanya specifically? Ni tank huwa mna seal isileak?
Na kuna ile nini hii gate valve huwa tunatumia sana. Na zenye unaweza pata zikiwa mbili na yenye unaweza pata zikiwa ikiwa na moja.
Okay. Swali lingine ninaweza uliza ni hii kazi unaweza sema ni kazi fiti?
Hii kazi fiti.
Juu kama mimi ukiweza niuliza naonanga ni ngumu. Juu before nyumba ijaze choo naonanga inaweza kaa sana. Like customer akikuja achukue choo leo, umtolee choo tuseme kama January, utamtolea tena lini next?
Huwa ina Kunalingana wale watu wako, ile maji mnatumia na choo ni kiasi gani.
Oh.
Mkiwa watu wengi, choo ikiwa kidogo inajaa haraka. Sana sana watu wakiwa wengi na alafu tena kukiwa na mvua inakuwa haraka.
Okay, but in real sense, baby, hii ni kazi yenye huwezi kosa. Juu lazima wasee wakule, lazima wasee waende choo. So inayo ni kazi yenyewe ni sure bet like, but watu wa, like ukimtolea kama January inaweza kaa kama 1 month, 1 ama 2 months.
Na tuseme normally 2 months.
2 months. Okay.
Lakini kukiwa na mvua kunalingana tena septic yako mahali umetengeneza. Kama mahali maji inapitia ni hapo, pengine inaweza jaa hata na hiyo maji ikiingia ndani inaweza jaa hata
Oh. Oh, kwa hivyo necessarily si choo. Ni mpaka maji yote.
maji hata ndio inakuwa mingi.
Oh.
Hatuvutai ile choo ati ile choo. Ukisema umechimba septic useme ni choo. Kujaza choo ni ngumu sana ati useme ni ile drop drop hii ni ngumu. Maji ndio inakuwa mingi. Hata ukienda pale kumwaga tu unakuta tu ni maji tu.
Okay, so mkitoa choo mnapelekanga wapi?
Kuna mahali tunapeleka inaitwa Fari, lakini iko ndani ya game. Kuna zile mademu wametengeneza, wana filter, inaifiltiwa alafu tena inaenda kwa lake.
Oh, so wakisha toa hiyo the solid parts nini hizo vitu mbaya wanaipeleka kwa lake.
Lakini ukipenda kuna ile ngumu unaweza beba yenye imeshikana shikana sana. Hiyo kuna mahali huwa tunaambiwa tumwage, huwa inatengeneza hii makaa. Kuna hii wanatengeneza inaitwa makaa.com.
Makaa.
Eh.
Unataka kusema kuna makaa inatengenezwa na feces?
Eh.
Ah, yes, kwa najua.
Sasa huwa naita
Nakwenda maji ulikuwa unajua.
Inaitwa carbon something.
Haya, so hiyo nayo sikuwa najua. Alafu swali ya mwisho yenye naweza kuwa nayo, unaweza tuelezea venye huwa mnatoa, like how does it go through the car hivyo? Unaweza tutake round.
Eh.
Ndio.
Huwa tunaanzia pande hii.
Twende the first step. Eh. Hata tu leo mambo ni live. Leo tunajua kila kitu. Leo tunataka tujue kila kitu. Aha.
Sasa kuna kitu ya kwanza huwa tunaanza kufunga ile.
Aha.
Ile ni breather ile. Unaona ile kitu ya juu ile?
Aha.
Hiyo ni breather.
Mnaifunga.
Unafunga, una make sure umefunga kila mahali. Kishafunga kila mahali.
Kwa nini mnafunga?
Eh? Hii kitu inatumia vacuum. Mashini ndio hii. So unaona hapa kuna hii ndio mashini hii.
Ndio generator yake.
Sasa ukishafunga kila mahali, unaenda pale mbele, unahakisha na unaweka PTO. Hiyo inatumia mashini, inatumia engine.
Aha.
Ukishaweka PTO, ukisha seal kila mahali, ukigurumisha, sasa inaanza kupiga nini?
Hiyo choo.
Kama saa hii nimefungua saa hii, eh? Saa hii iko na hewa ndani. Nikishafunga ile hewa iko hapo, inaanza kutokea kutoka huko. Ikikuja hivi, ikikuja hivi. Naona hapa kuna pipe. Inakuja hivi, inakuja hivi, inakuja hapa.
Kuna hii pipe ya green.
Ikishaingia hapa, inatokea hapa. Inatokea kwa hii pipe.
Oh, aha.
Yeah. Kishatokea hapa, una make sure ndani hakuna hewa hata moja. Alafu tena unakuja huku nyuma, unatoa hii pipe yako.
Aha.
Ukishatoa hii pipe yako, maybe kuna zenye hazina hizi. Ona kuna hii nini ya connect hii. Kuna yenye haina. Kwa pengine wanafunga na blada. Ukishafunga na blada, sasa unatoa hii unaweka kwa shimo. Ukishaweka kwa shimo, tena unakuja unaweka hii mwisho yake unaweka wapi? Hapa. Na kila mashini yako bado sina guruma huko. Imeshatoa hewa yote. Ikisha Vacuum.
Lazima pakuwe na vacuum.
Ikishatoa hewa yote sasa we unakuja tu unafungulia wapi? Ushaweka huko na usha connect pipe yako hapa. Ukifungulia hapa inaanza kutafuta hewa ingine wapi?
Huko. So hiyo hewa ndio ina
Sasa hiyo hewa ikitafuta hewa ingine ndio inavuruta sasa. Inaingiza ikitoaga hiyo hewa hivyo. Hiyo inaendaga hivyo sasa.
Utajuaje imejaa?
Kuna ile sasa, kuna ile gauge yetu inakuwa pande hii.
Kuna sensor.
Kuna zenye ziko na sensor kama hii iko na sensor. Kuna ile wanaweka balls hapa chini, ikishajaa inafunga. Lakini hizi zetu ni manual.
Okay. Kwa
Eh.
umeelewa? Sasa.
Shaweka huko, iingize ingize ingize, ikifika kwa hii level. So unaona hapa imeingia ifike kwa hii level. Isha
Hiyo inakaa iko na partition hapo.
Sasa hata hakuna partition. Hii kitu hiyo shimo hiyo yote ni shimo yote.
Ni the same, it's a whole thing. Aha.
Ikishafika kwa hii level inatokea hapa. Sasa hii ndio gauge. Ikishafika hapa venye tu inaenda ikipandaga inapanda na hii pipe.
Unaiona iko kwa hii level inaenda tu venye inapanda.
Hiyo pipe, hiyo pipe ndo ina.
Eh?
So ikifika juu,
Isaa ikishafika huko juu gari imejaa.
Hii pipe ikishafika juu utajua ime nini.
Utaiona hapa venye ikivuruta tu inaenda tu hivyo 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 mpaka huko juu.
At least hiyo nayo nimelearn. Hey. So wadau, hope umeelewa kule your feces or your chocolate. Ukishamaliza shughuli yako kwa choo, hope umeshaelewa hiyo process yote. Jidera ametuelezea hapa. Peana namba yako ndio watu wakitaka wakupate wapi?
Namba yangu ni 0710 377 852. Naweza niita kwa na majina ingine naweza niita kama wa Royal Flash.
Eh, kama wa
Royal Flash.
Alafu juu naona kama kuna Slay Queen iko hapa na hii ni mpya. Na obvious ukiangalia kama Slay Queen, high chances iko na loan. Hii kazi inaweza lipa kama hiyo, tunaona hiyo ni gari mpya.
Eh, ni gari mpya.
Inaweza lipa loan na imalize.
Inaweza lipa na Kuna hesabu, kuna tuseme kwa mwezi kama unaweza enda trip zako kama seme normally kwa wiki unaweza enda trip kama 15 to 20.
kulingana na hesabu zako. 15?
To 20.
Wow.
Na hiyo gari pengine inaweka 4,000, 3,000, kunalingana na distance.
Kidogo, kidogo, kidogo.
Unalipa kuna venye unalipa sewage. Sewage huwa tunalipa 15,000 per month.
Per month. Uko kule unapeleka.
Mahali tunapeleka per month. Sasa hii ingine sasa ndio utachanga changa hiyo ingine ya mshahara na nini na faida yako. Tuseme kwa mwezi huwezi kosa kitu 300,000.
Haya, kwa hivyo atalipa loan comfortably.
Kama atalipa Atalipa tu.
That is kama kuna client. Juu obvious kuna mtu mwenye anaanza itakuwa challenge. Okay. So before uanze kazi ya exhauster, make sure uko na soko, ingia kwanza ground, jua venye mambo iko, alafu ndio tunini. Unaweza ambia watu waje pale kwa mtandao in case watake kuanza hii kazi ama unaweza waambia aje?
Hii kazi venye naweza waambia, hii ni kazi kama kazi ile ingine.
Kuna mtu ako Narok, maybe hakuna hizi exhauster. Kuna mtu ako Turkana, maybe hakuna. Lakini afikiri maybe it's a business idea anaweza fanya. Unaweza muadvise aje?
Naweza muadvise tu, kazi ni kazi tu, eh? Bora tu kuwe na capital. Exhauster si gari mbaya.
Okay.
Na hakuna mahali iwezi fanyia as long as uko town. Unajua sana sana huwa tunafanya town. Yo town hakuna space ya kuchimba choo ingine. As long as kwa mahali unaona kuna new uko town na hakuna exhauster na kama kuna mahali ya kudispose, eh? Hii ni kazi poa sana.
So watu wasiogope.
Na wasiogope.
Haya. Wah, ni maswali zangu zimeisha. Uko na swali? Aha, ni tunaweza kuwa tumesahau. Aya, kuna ingine. Ni nini unaweza sema ukiwa kwa hii kazi yako, ni nini mbaya imewahi fanyika? Obvious kazi ya choo ni kazi tricky sana. Unaweza tupia story like ukiwa kwa hii kazi ya exhauster, nini mbaya imewahi fanyika ukiwa field?
Kwa hiyo kuna mambo ingine unaweza pata shaenda kuvuruta. Kwanza hizi choo za pit latrines. Unaweza kuvuta, saa zingine unasikia mashini imekwama. Ukienda kuangalia pengine unakuta kuna mtu aliabort akarusha wapi?
Ay, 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 ay.
Sasa ukienda pale unajua unakuta kitu ingine imefunga either kichwa, eh? Unakuta imefunga pale kama pengine pale kwa gate valve hapo.
Na ni wewe unatoa.
Sasa hapo unashindwa utaanzia wapi? Utaenda polisi, utaenda wapi? Eh?
Na mwenye hiyo choo alikwambiaga aje hiyo ndio ulienda ukapata?
Unajua mwenye choo pengine aishi huko.
Yeah, baby. Maybe ni landi.
Eh, ni landi sana nakuja tu siku yenye naambiwa hii kitu imejaa nakuja kuvuruta. Eh?
Ukuta maybe ni kamtoi hapo.
Eh, kamtoi.
Walai. So hiyo ndio lead.
Si unafanya tu kazi tu, unatoa kichwa tu na naweka kando, Utafanya nini?
Unaendelea na shughuli. Na ukipata ingine unatoa tu.
Utatoa tu.
Wow. Tricky sana.
Ama saa zingine kuna wakati unaenda tu na umeitwa na client, unaenda kuvuruta. Kwa hiyo siku ilikuwa pandia hapa, unaenda tu unakuta kuna plug
Ilikuwa ameitwa, ameacha septic imefunguliwa, lakini hiyo ilikuwa emergency. Unakuta kuna mtoto ameanguka wapi?
Ndani.
Ndani. Sasa wewe unang'ang'ana venye utavuruta haraka haraka kabla afanye nini?
Aende.
Aende. Ukishavuruta unakuta tu amelala hapo, ameshaenda.
Oh, kwa hivyo bado mnaitango kama emergency.
Eh, kama emergency.
Okay.
Eh.
Oh, kwa hivyo bado hiyo ni kazi nyingine. Na sasa hiyo yenye umeitwa kama emergency, utalipisha kama choo?
Ni kawaida tu. Ni kawaida tu.
Bora gari imeguruma na umeenda site.
Bora tu ni bora ni kawaida tu.
Pesa yako. Okay.
Juu sasa ukikuta unajua hapa hiyo ni kesi sana.
Hiyo ni kesi, si
Sasa ukishavuruta wewe sawa unaondokea Kesi ni hivyo tu.
Wewe umekuja kusaidia.
Wewe umekuja kusaidia, ushavuruta, ushatoa maji. Kama ni polisi wakiitwa sasa watakuja kutoa mwili wa
So huyo mtu yeye alisurvive Alikuwa ashaenda.
Ah, survive. Alikuwa ashaenda.
Wow.
Na tena hakuwa anaonekana, alikuwa amesink. Unaona? Juu kule chini kunakuwa na ile sludge, ile choo mzito sasa yenye Sasa akakuta tu ameshikwa huko chini amekaa tu hapo.
Eh, ile sticky. Akaenda hivyo.
Ah, akaenda hivyo.
Ah, hiyo nayo ni sad. Hiyo si hata inaweza kuharibia siku.
Sasa hiyo hata unakaa hivyo unafikiria fikiria tu, ukienda kazi tu unafikiria unaenda kuvuruta mahali.
Kwa hivyo umeona maneno.
Maneno iko sagi.
Acha tuachie hapo. Acha tuachie hapo. Kama ni story ya pili, acha tuachie hapo. Wadau mmeelewa, wale wanadai kuanza kazi ya exhauster, siogope. Na mnaona hizi malori zinawasaidia sana. Kama wewe mtoi, kama mngefika on time, I'm sure mngemuokoa. I'm very sure mngemuokoa.
Ni venye tu pengine masaa ya kumtafuta nini hajulikani kama ako kwa shimo ama ako pande gani.
Oh,
Sasa hiyo time hiyo
Hakuna time umeenda kesi kakuangukia wewe.
Ah, ni ngumu.
Juu wewe umeitwa mboka.
So mimi unajua ukiniita nafanya kazi yangu nikiwa wapi?
Hapo.
Hapo. Ni lazima nikuwe kwa gari. Kuna tunakuwa wawili, kuna mwenye ako kwa gari ama hapa hivi akiangalia gauge, Na kuna mwenye ako kwa shimo huko.
Gauge.
Sasa kujipata hapo kwa ngori ni ngumu sana.
Okay. Na mnafanyanga long distance?
Eh.
Unaweza endea maybe choo iko Molo ama ni inakuanga tu area?
Kunalingana. Tuseme kama saa hii naweza toka hapa niende Lavin, Mogotio, Marigat,
Hizo ni mbali wewe. Kuna
Naivasha, lakini sasa kunaendaga kunalingana kutoka hapa mpaka Mogotio, ukivuka pandio ni Baringo. Sasa ukienda pandio ya Baringo sasa kuna ile pesa utachanjiwa ya cess.
Oh, yes, lazima.
Lakini ukifanyia huko hakuna mahali unalipia cess. Ukishalipa ya mwaka ni hivyo.
Manze nimeshukuru. Nimeshukuru sana. Umenipea interview na roho moja. Manze thanks.
Poa sana. Aye.
Hiyo unaweza cut sasa.